Tabora, karibu Toronto.
Tuna kila sababu ya kutoa tamko kukanusha taarifa iliyotolewa na Dr. Bashiru Ally.
Kauli hii imetolewa na mwenyekiti wa mradi wa pamoja wa wakulima wa tumbaku nchini Ntezilyo John. Amesema kwa sasa serikali imeongeza tija kwa asilimia 90 kwa muda mfupi ukilinganisha na hapo awali.
Kutokana na kupewa msukumo na serikali ya awamu ya sita, uzalishaji wa zao la tumbaku umeongezeka kutoka takribani kilo 60,000 mpaka kufikia sasa kilo milioni 138, ambapo kwa uongozi wa awamu ya sita, awamu ya tano tulikuwa tuna uzalishaji wa kilo milioni 60 ulishuka mpaka kufikia kilo milioni 30 kwa mwaka.
Na hapa mwenyekiti anawakilisha tamko la pamoja kutokana na tija iliyopatikana katika zao la tumbaku kwa usimamizi mzuri wa serikali ya awamu ya sita.
Tuna kila sababu ya kutoa tamko kukanusha taarifa iliyotolewa na aliyekuwa katibu mkuu kiongozi katika uongozi wa awamu ya tano, Dr. Bashiru Ally, yenye nia ya kujenga uchochezi, uchonganishi kati ya wakulima na serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita. Pamoja tunapaza sauti kuishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ramadhani Heke ni miongoni mwa wakulima wa zao la tumbaku kijiji cha Tumaini, kata ya Mabama, wilaya ya Uyui, mkoani Tabora. Anakiri mipango ya serikali iliyopo madarakani ni tofauti na awamu iliyopita na kutoa ushauri wake.
Kwa hiyo tumbaku sasa imerudi katika mazingira yale tuliyoyazoea yanaitwa wakulima wa tumbaku. Wito wangu kwa serikali, mbolea iliyopo katika msimu huu tuna wasiwasi nayo, haina ubora. Kwa hiyo tunaomba serikali ifuatilie haraka kabla hatujaanza kuweka, ili mwisho wa siku tupate mazao bora. Msimu uliopita mbolea hiyo ilitukwamisha, ndiyo imerudi tena msimu huu. Mbolea hii hatujaizoea sisi, tumezoea kupata NPK iliyo sahihi. Ukiweka kwenye tumbaku, ukifika shamba linakuwa kijani tupu, tumbaku inakuwa bora.
Kwa sasa mkoani hapa mbolea inanunuliwa sana na wakulima wa zao la tumbaku. Hii inaonyesha ni moja ya mafanikio kutoka serikalini kuwa wengi wameelimika zaidi na kilimo bila mbolea huwezi kufanikiwa. Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.